Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji chaneli hii ya Sheikh Yusuf Diwan. Leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli hii bora kabisa kujuzana mambo aina kadha wa kadha, lakini ikiwa leo ni mwendelezo wa kuzindua umma kunako mambo yanayoendelea na genge ambalo lililoweza kuundwa na watu takribani wasiopungua 80 na kuendelea, na mkutano ambao uliofanywa katika ardhi ya Kigoma. Tupo katika mwendelezo wa kuweza kutoa maelezo halisi yenye ukweli kuna katika hayo yaliyoweza kuandaliwa, na leo tutakwenda kuangalia mambo mengi ambayo yamezushiwa katika Uislamu na tutakwenda kuyabainisha kunako kitabu cha Biblia, na hapo ndipo mtaona kazi inapoanzia. Ndugu zangu wapenzi watazamaji channel hii bora, tupo na shekhe wetu mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, na kabla ya kwenda katika hayo, moja kwa moja nitapeleka maamkizi na salamu bora kabisa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy. Mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali mwalimu?
Hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaendelea kuvuna yaliokuwa mazuri kwa kuwazindua watu. Basi insha Allah kuna watu wanaingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Alhamdulillah.
Mashallah. Na mpenzi mtazamaji, tayari tumeshamsalimia Dr.
Tayyib.
Al-Ulama Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy, na ikiwa tena leo ni siku nyingine tunakutana na ipo mada adhimu kabisa ambayo Dr. Sheikh Yusuf Diwan yupo tayari kabisa kuweza kutueleza. Leo tutakwenda kuiangalia Suratu Jini, na hapo ndipo Dr. Sheikh Yusuf Diwan ataanzia hapo ili tuanze kuona namna gani sasa majini walivyoweza kuwa ni sehemu ambao Meshaki na jopo lake na kundi lake wakibainisha kwamba Uislamu ndio sehemu ambayo inahusiana na masuala ya majini kupitia sura hii na aya zilizopo ndani ya sura hii. Sasa leo tupo sambamba Dr. Sheikh Yusuf Diwan kuzifafanua na kutolea maelezo aliyokuwa bora, alafu kisha tena kuangalia majini yanapatikana wapi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwalimu, watu wamekuwa wakipata shida sana na maneno aliyoyatengeneza Meshak pamoja na jopo lake.
Naam. Sahih.
Kila mtu akija, nilikuwa Muislamu, nilikuwa Muislamu. Sasa tunataka leo tupate ufafanuzi mzuri kabisa baina ya maneno yake ambayo aliyokuwa akitaharuki katika umma wa Kiislamu kwamba Qur'ani ndiyo sehemu ya kuwa imebeba majini au mashetani. Wao wanatumia jina jepesi mapepo. Sasa leo nataka tuone, je, hayo yanayosemwa ndani ya Suratu Jini na aya zake, hayo wanayoyasema wao yana ukweli kiasi gani ama wanapoteza umma kiasi gani?
Sahih kabisa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallama.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, bila shaka ni kweli kabisa kumekuwa na timu maalum, genge maalum liloundwa pale mkoani Kigoma katika kanisa linalopatikana maeneo ya Ujiji, hasa maeneo ya Buzebazeba pale ndipo ambapo limeundwa kundi la watu wasiopungua 80 na kidogo, kwa lengo la kupeana semina na kila mmoja aibuke na madai ya kwamba alikuwa Muislamu, na kisha baada ya kuibuka na madai hayo aibuke na kitu kinachoitwa shuhuda ya aliyoyasoma na kuyafanya katika Uislamu.
Naam. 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 Naam.
Hapa sasa wakapata fursa ya kutengeneza skripti, kwa maana historia.
Naam.
Kila mmoja anatengeneza historia yake inayonasibisha ya kwamba yeye alikuwa Muislamu, kisha baadaye akaacha Uislamu baada ya kuona mabaya kadha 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 kadha, kama mlivyoona kwa huyu Meshak na kama mlivyoona kwa hao wengine wanaibuka, na bado wengine wataibuka sana, kwa sababu ni mpango mkakati katika mazingira kama haya.
Naam. Kakati. Naam. Naam.
Kwa hiyo baada ya katika ile agenda ambazo walizoziweka, ni agenda nyingi ambazo zilizoongelewa katika kikao hicho, mojawapo ikiwa hiyo ya mtu kujifanya alikuwa Muislamu, na hapa ikaonekana waanze kutafuta tafuta namna gani wataweza kudandia dandia viji maneno vinavyofananishwa na Qur'ani au maneno yanayofananishwa na Kiarabu, ili wale ambao wasiyejua katika Wakristo, akisikia tu mtu anataja tu bismillahirrahmanirrahim, yeye anajua ndio Qur'ani yenyewe, kwa sababu kumdanganya asiyejua ni rahisi zaidi kuliko kutafuta kumdanganya anayejua katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Yenyewe. Naam.
Kwa hiyo jopo likawa limeandaliwa, pakazuka watu wa namna hiyo, na watazuka wengine wengi tu, yani hawa ndo wanaanza, patazuka mengine mengi.
Hakika. Naam. Makubwa kabisa.
Lakini miongoni mwa hayo, ndugu zangu, hapa nataka nitoe tanbihi. Al-Akh Sheikh Hussein, nataka nitoe tanbihi kwa maana kuwazindua watu.
Naam.
Miongoni mwa agenda ambazo zilizozungumzwa, miongoni mwa agenda hizo ni agenda ya wao hawa Wakristo wajifanye ya kwamba wamesilimu, alafu baada ya kujifanya wamesilimu waende katika nyumba za watoto wa Kiislamu watangaze kuwaoa hao watoto wa Kiislamu kwa ndoa za Kiislamu, alafu wazae nao watoto wawili mpaka watatu na kuendelea, alafu kisha wao warudie katika ukafiri wao, kwa maana warudi katika Ukristo wao.
Naam. Naam. Naam.
Wakati wataporudi katika Ukristo wao, maana yake hawa watu sasa watakuwa wamevuna vitu vya aina mbili katika mazingira kama hayo. Miongoni mwa agenda zao walizoziweka katika kikao hicho ilikuwa ni hivi, kwa maana ukishazaa na mtoto wa Kiislamu alafu baadaye ukatoka ukarejea katika Ukristo, maanake hawa watoto utawachukua na kwenda nao, na kama pia huyu mtoto wa Kiislamu hajakaa vizuri, naye pia atakwenda na maji katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Ndio maana utaona baadhi ya kina dada wengi wa Kiislamu ukimuuliza kwa nini mnaishi katika mazingira kama haya, wewe una mtu ambaye si Muislamu, atakwambia sasa bahati mbaya nishazaa naye nitafanyaje?
Naam.
Yani ndio lugha yake. Yani yuko tayari kwenda motoni eti kwa sababu tu amezaa na mtu anaitwa Petero, amezaa na mtu anaitwa Filipo na mfano hao. Hiki ni kituko kidogo. Dada zangu na mama zangu, amkeni. Huu ni mpango mkakati uliotengenezwa. Lengo la msingi ni kuwartadisha watu, kuwatoa katika dini iliyo sahihi na kuwapeleka katika dini ambayo si sahihi. Amkeni sasa. Nilichofurahi mimi, kuna mmoja katika watu wangu wa karibu, kuna binti mmoja, yeye anaitwa Zainab.
Naam.
Huyu binti kuna mtu alikuja kwa lengo la kutaka kumuoa, yani hawa watu ambao walio katika mpango mkakati.
Katika mpango kakati maalumu.
Alikuja akataka kumuoa binti yule, hakujua, lakini akafunga ndoa na yule bwana, wakaishi naye.
Naam.
Baada ya kuishi naye yule binti wakapata mtoto mmoja. Baada ya hapo wakapata mtoto wa pili. Yule jamaa kumbe alikuwa anakwenda kanisani kwa kujificha.
Naam.
Baadaye sasa ile hali ikadhihirika ya kwamba huyu jamaa kumbe anakwenda kanisani.
Kanisani.
Binti yule alichokifanya alimtamkia dhahir shahir, maadamu nimebaini ya kwamba wewe unakwenda kanisani, manake mimi na wewe ni dini mbili tofauti.
Tofauti.
Kuanzia hapo wewe shika njia yako, niache na mimi nishike njia yangu, kwa sababu hakuna ndoa ya namna hiyo.
Naam.
Binti yule alikuwa na msimamo wa hali ya juu, yani na ndivyo anatakiwa binti wa Kiislamu awe na msimamo wa namna hii.
Naam.
Na kuanzia hapo aliachana na yule jamaa, akakaa na watoto wake katika mazingira kama haya, na watoto anawapeleka katika maadili ya Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nao wapo katika maadili hayo yaliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukijiona wewe imekutokea hali ya namna hii, alafu na sitafanyaje, ndio watoto tena nisha, umekubali kwenda motoni eti kwa sababu tu ya kunusuru, eti watoto nitafanyaje? Kwani watoto anayewafanya wawe hai na waendelee ni nani? Ni wewe au ni huyo kafiri?
Hapana, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mungu Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Unaweza ukawa na huyo kafiri na bado watoto wakawa na hali ngumu vile vile katika mazingira kama haya. Kwa hiyo jambo la msingi, hebu kuwa na imani kwa Mola wako, na bila shaka hii ni jambo la msingi kabisa kuwazindua katika agenda, na hapo mbele mtaona kuna agenda za hatari zaidi ambazo walizozipanga katika umma wa Kiislamu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo msibabaike kuona kuna watu wanaibuka anasema mimi nilikuwa Muislamu na katika Uislamu nilisomeshwa majini, nilisomeshwa uchawi, sijui nilisomeshwa mashetani, sijui nilisomeshwa kadha. Wala msipate tabu, ni mpango mkakati na ni agenda maalum na ni skripti ambazo zinatengenezwa alafu zinapelekwa pale, zinapitiwa na jopo hilo. Zikishapitia lile jopo linaongeza kinachofaa kuongezwa au linapunguza kinachofaa kupunguzwa, eti kwa lengo la kuchafua Uislamu.
Naam. Uislamu.
Lakini mimi nasema wamefeli na wataendelea kufeli, na wanapozidi kutengeneza uongo wa namna hii ndipo tunazidi kuvuna watu kutoka katika dini hiyo na kuingia katika dini tukufu ya Kiislamu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashallah.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, hiyo tayari ni uzinduzi tu tunakuzindua, na kama we tayari binti wa Kiislamu umeshaingia katika mazingira haya, sasa ni muda wa kuzinduka. Na moja kwa moja sasa tunakwenda katika jambo ambalo ni kubwa biidhnillah, litakuwa na tija kwa huruma na utukufu wake Mwenyezi Mungu. Tunakwenda kuangalia Suratu Jini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwa ufundi wa namna yake, na leo tutakwenda kuchambua, alafu kisha tutakwenda kuangalia katika kitabu hichi cha Biblia namna gani kilivyo kimejaa majini na namna gani wanadamu wanaweza kupata madhara kupitia kitabu hichi cha Biblia. Kwa mpenzi mtazamaji, muda huu tunamwalika Dr. Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy kwenda kufanya uchambuzi katika aya hii ambayo imenasibishwa kuwa ndiyo sehemu ya kukusanya majini, mashetani wote, watu kupewa mashetani yanaanzia katika sura hii. La sio hivyo, na tumsikie Dr. Sheikh Yusuf Diwani anasemaje kunako ufafanuzi wa aya hii biidhnillah.
Tayib.
Karibu mwalimu.
Naam, al-akhi Sheikh Hussein, ni kweli kabisa tumekuwa tukimuona huyu ndugu yetu kafiri huyu Meshak Salum amekuwa mara kadhaa akitaka kuelezea kwamba Suratul Jinni ndio sura inayowapa nguvu majini, lakini ndio sura pekee.
Naam. Naam.
Tena anasema ndani ya Qur'an kuna sura nzima ya majini,
Kwa hiyo imagine wana sura nzima kwenye Qur'an. Na acha sehemu zingine walizotamkwa, hiyo ni sura yao, sura nzima.
sura nzima ya majini.
Ya majini.
Sikiliza hii lugha, ni lugha ambayo kwa watu wasiojielewa na kujifahamu wanaweza wakahisi kwamba ndio hoja ya msingi, kwa sababu kuwa kuna sura inayoitwa Suratul Jinni ndani ya Qur'an haina maana kuwa maana yake ndiyo sura hiyo imewapa nguvu majini.
Naam. Majini. Naam.
Lakini mara nyingi sana yeye amekuwa akiomba sababu nuzul, sababu ya kushuka kwa sura. Sasa mimi leo hapa nataka niende kwa uchache, alafu tuone mashetani katika Biblia.
Naam.
Ndugu zangu, Suratul Jinni katika Qur'ani ipo, wala haina shida kuwepo kwake hiyo Suratul Jinni, kama jinsi ambavyo ilivyo katika Biblia.
Naam.
Kuna kitabu kabisa kinaitwa kitabu kabisa kinachoitwa Petero.
Yakobo.
Yani kuna Petro, kitabu kinaitwa Petro.
Kuna Petro yupo. Petro.
Petro yule yule ambaye Yesu alimwambia shetani.
Shetani. Naam.
Maana yake sasa, ukitaka kufata kauli ya Yesu utaondoa neno Petro, weka shetani.
Shetani.
Maana kuna shetani wa kwanza na shetani wa pili ndani ya Biblia.
Shetani wa pili.
Kwa hiyo kama lengo ni hilo, huwezi kupata maarifa mazuri katika mazingira kama sasa. Sikiliza hii Suratul Jinni ni nini?
Naam.
Tunasema laqad summiyat Suratul Jinni bihadha alismi bisababi urudi qisatil jinni fiha. Imeitwa hii Suratul Jinni kwa jina hilo la sura ya majini, bihadha alismi bisababi urudi qisatil jinni fiha, si kwa jambo jingine bali ni kwa sababu ndani ya sura hiyo kumeelezwa historia ya majini, ndiyo maana imeitwa Suratul Jinni katika mazingira kama haya.
Naam. Naam. Tuljini. Naam.
Lakini wadhalika anna Allah azza wa jal, na kutokana na hayo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Qad dhakara fiha kalaman ala lisani ba'dhin min aljinni, amemuelezea Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndani ya sura hiyo baadhi ya maneno ambayo hayo maneno waliyasema majini wakati walipoisikia Qur'ani akiisoma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, sisi tumesikia Qur'ani ambayo ndani ya Qur'ani hiyo ina miujiza na maajabu makubwa.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam.
Miongoni mwa miujiza yake na maajabu yake ni nini? Yahdi ila rushidi, inamuongoza mtu au kumuongoza kiumbe katika kufikia uongofu wa Mola wake. Sasa tuliposikia kama inamuongoza mtu akafikia katika uongofu wa Mola wake, nini wajibu wetu sisi kufanya? Anasema fa amanna bihi, tukaamua kuiamini hiyo Qur'ani, na ndani ya hiyo Qur'ani miongoni mwa maajabu ambayo iliyokuwa ikiyasema, basi kadhalika vile vile ilikuwa ikisema watu wasimshirikishe Mwenyezi Mungu, wasifanye ushirikina.
Naam. Naam.
Sasa ndipo wakasema walan nushrika birabbina ahada. Basi kwa hali hiyo nasi pia hatuna mpango wa kumshirikisha au kufanya ushirikina kwa Mola wetu kwa chochote katika hali ya namna hiyo.
Naam. Naam.
Hii ndiyo Suratul Jinni imeitwa kwa sababu ndani ya sura hiyo kumeelezewa historia ya majini, ndio maana ikaitwa Suratul Jinni katika mazingira kama haya. Ni kama jinsi ambavyo ukisema Suratul Baqara, sura ya ng'ombe, ndani yake umeelezwa mkasa wa ng'ombe katika zama za Mtume Musa bin Imran alayhi salatu wassalam, wakati alipouliwa yule mtu, na baada ya kuuliwa mtu yule ikawa hajulikani aliyofanya tendo la kuua ni nani.
Wassalam. Naam. Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia tafuteni ng'ombe. Kwa hiyo kwa kuwa ndani yake kuna kisa cha ng'ombe, hii ikaitwa Suratul Baqara.
Suratul Baqara. Naam.
Katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni vitu vyepesi sana kwa mtu mwenye akili ya kutaka kufahamu na kuelewa mambo, ni vitu vyepesi sana katika mazingira kama haya.
Tena shekhe, hapo kuna kitu kikubwa kabisa wapenzi watazamaji wanatakiwa wakifahamu.
Naam. Sahih. Naam.
Majini wenyewe wanasema baada ya kusikia Qur'ani ambayo ni ya ajabu, ndani yako haitakiwi mwanadamu au wao majini kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Sahih.
Sasa vipi tena ndo wao hao tena waende kufanya kwamba ndo wawe sehemu ya kutengeneza majini ushirikina, wakati wao wenyewe wanakiri.
Ushirikina. Na labda tu kwa ufasaha zaidi niseme tu, labda niende nikatazame sababu nuzul, sababu za kushuka hii sura inaitwa Suratul Jinn.
Naam. Naam. Jini. Naam.
Sababu yake ni nini? An Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, anasema intalaqa an-nabiyu fi taifati min ashabihi ila suqil Ukadha, alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na kundi la masahaba zake katika sehemu inayoitwa Suqul Ukadha katika ardhi ya Madina.
Allahu anhu. Naam.
Waqad hila baina ash-shayatin wa baina khabari samaa, hali ya kuwa wakati huo kulikuwa kumewekwa kiziwizi baina ya habari za mbinguni na habari za ardhini. Mwanzoni majini walikuwa na uwezo wa kwenda mbinguni na wakasikia taarifa zinazopangwa huko mbinguni juu ya viumbe wa ardhini. Sasa kukawekwa hijab, kiziwizi, ikawa hawana uwezo tena kuweza kufika mbinguni katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Wa ursilat alaihim shuhub, na wakawa wanapigwa na vile vimondo. Yani ukiona kimondo kile kinatembea wakati wa usiku ni bakora ile kwa ajili ya kuwafukuza mashetani ambao wanataka kwenda kupata siri ya maneno mawili matatu.
Naam.
Farajaati shayatinu ila qaumihim, basi wale mashetani wakarudi kwa jamaa zao. Faqalu, kisha wakasema malakum malakum, ni nini kilichotokea kwenu? Mbona hamwezi tena kwenda mbinguni katika hali za namna hiyo? Faqalu, wakasema wale majini ambao waliokuwa wanataka kwenda mbinguni kupata habari za mbinguni, wakasema nini?
Naam.
Hila bainana wa baina khabari samaa, wakasema tumewekewa hijab, tumewekewa pazia, kiziwizi baina yetu na baina ya habari za mbinguni, hatuna tena uwezo wa kuweza kufikia. Illa shay'an hadatha, nasema isipokuwa kuna kitu kilichotokea. Fadrabu mashariqa al-ardi wa magharibaha fandhuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, au fadrabu, wakaambiana nendeni, wakapeana sasa amri, nendeni nyinyi Mashariqa al-ardi wa magharibaha, mashariki ya ardhi na magharibi yake. Yani kundi liende mashariki, kundi liende magharibi, kundi liende kaskazini, kundi lingine liende kusini, likatazame, likatafiti ni nini kilichofanya mpaka tumezuiliwa kufika mbinguni na kwenda kupata habari za mbinguni katika hali za namna hiyo.
Niende kusini.
Lakini fandhuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa. Yani sasa wanaambiana nendeni mkatazame mkachunguze ni nini kimepelekea mpaka tumeweza kuziwiliwa, hatuwezi sasa kupata zile habari za mbinguni katika mazingira kama haya. Fansarafa ulaika alladhina tawajjahu nahwa tihamat ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa binakhlati amidina ila suqin ukadha. Basi likaenda baadhi ya kundi, kundi moja likaelekea katika ardhi ya Makka. Baada ya kufika pale katika ardhi hiyo likaenda mpaka sehemu ambapo alipokuwa Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tena lilikuwa hilo kundi nahwa tihamat lan nabi wa huwa binakhlati amidina ila suqin ukadha, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa sehemu moja inayoitwa Nakhlatul Amidin, ambayo inapatikana katika suqul Ukadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hapo. Alikuwa Mtume anafanya nini? Wa huwa yusalli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali bi ashabihi, tena anasalisha masahaba zake salata alfajiri, ilikuwa ni sala ya alfajiri. Swala ya alfajiri huwa tunasali kwa kudhihirisha, kwa kutoa sauti.
Naam.
Yani ndio utasikia imamu anaposalisha katika sala ya subhi, utasikia bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yani sala ya subhi ni sala ya kudhihirisha. Sasa ili kundi limefika maeneo yale wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasalisha masahaba zake sala ya alfajiri.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Falamma sami'u alqur'ana, walipoisikia ile Qur'an wale majini. Sasa Mtume anasoma Qur'an, yupo katika sala, wao wakasikia ile Qur'an, istami'u lahu, walinyamaza wakaanza kuisikiliza ile Qur'an, wakaambiana nyamaza, wakaanza kuisikiliza ile Qur'ani namna inavyosomwa. Faqalu, kisha baada ya hapo wakasema hadha wallah alladhi hala bainakum wa baina khabari sama. Hii tunayosikia hii Qur'an, kisomo hiki tunachokisikia, maneno yake na uzuri na ladha alokuwa nayo, hii bila shaka ndo ambayo yenye uwezo na nguvu iliyotuzuia sisi kuweza kupanda mbinguni na kusikia habari za mbinguni.
Allahu akbar.
Wanasema samajini baada ya kumsikiliza Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Fahunalika hina rajau ila qaumihim waqal, hapo sasa waliporejea katika ile jamii yao, ndipo wakaanza kusema hivi, ya qaumana, enyi jamaa zetu nyinyi, inna sami'na qur'anan ajaba, jamani, si tumesikia Qur'ani yenye miujiza, yahdi ila rushdi, inawaongoza watu katika uongofu uliokuwa bora kabisa.
Naam.
Faamanna bih, jamani, kuanzia sasa si tumeamini. Wala nushrika birabbina ahada, na hatuna mpango wa kumshirikisha Mola wetu kwa chochote. Faanzala Allahu ala nabiyihi, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Bwana Mtume Muhammad sura inasema qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Hii ndo sababu ya kushuka Suratul Jinni, na kadhalika ndiyo sababu ya kuitwa Suratul Jinni bi Suratil Jinni.
Allahu akbar. Jini. Naam.
Imeitwa Suratul Jinni kwa maana sura ya majini, kwa kuwepo ndani yake na mkasa na historia ya majini.
Ya majini. Naam.
Hii ndiyo sababu maalum kabisa katika mazingira kama haya. Sasa nitashangaa apatikane mtu aseme kwamba Suratul Jinni ndiyo imeshuka kwa kuwatia nguvu majini, kwa kuwatia nguvu majini, kwa semina mnazopeana peana. Jamani, hata kama Ukristo ndo mazingira yake ya namna hii, kuweni wa kweli. Alafu majini kusema kwamba tumeamini, sio wa kwanza, sio wa kwanza hawa.
Kweli.
Wapo majini ambao walisema wameamini kabla ya kuja Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walimwamini Yesu wapi? Walimwamini kabla ya kuja Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walimwamini wapi Bwana Yesu? Twende katika Yakobo 2:19. Sikiliza maneno haya sasa.
Yakobo 2:19 anasema, Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
watenda vyema.
Basi kufanya hilo tendo la kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, maana yake hashirikiani na chochote, ushirikina marufuku.
Naam.
Wewe unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, watenda vyema. Hilo jambo la kuamini kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja umefanya vizuri, kwa sababu ndio ukweli na uhalisia wa mambo namna ulivyo.
Fanya vizuri. Naam. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Basi baada ya kuwa katika hali ya namna hiyo, sio nyinyi tu, majini nao wameamini na wakatetemeka. Tendo la kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja limewafanya wao kutetemeka. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kwamba kule kuamini Mwenyezi Mungu ni mmoja, washirikina wengi sana watakosa dili.
Naam.
Wale washirikina kwa kuwa watakosa dili, basi tuamini Mwenyezi Mungu mmoja. Mashetani nao waliamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, na kwa kauli ya kwamba ni kutenda wema kuamini kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, na wakatetemeka katika mazingira kama haya.
Ni mmoja. Naam.
Kwa hiyo kumbe walioamini sio wameamini kwenye Qur'ani tu, kumbe hata katika Biblia mashetani nao wameamini katika mazingira kama haya.
Hakika. Wameamini. Naam. Naam.
Kwa hiyo katika hali za namna hii, ndugu zangu, haya ni katika majambo ambayo bila shaka tutumie sana akili na maarifa. Hizi semina zinazotengenezwa wanazukazuka watu eti natoa ushuhuda, mimi nilikuwa Muislamu, nilikuwa naroga watu, tumefundishwa kuroga, tumefundishwa mashetani. Zindukeni nyinyi. Yaani nyinyi wa Kristo, hawa jamaa walishawaoneni kwamba nyinyi ni watu wa mapokeo tu. Mkiletewa mambo ya ovyo ovyo hamfikirii wala mbawabu, mnakurupuka tu. Hii ndio hatari yenu katika mazingira kama haya.
Naam.
Alafu kutuambia sisi kwa maana dini yetu ndio dini ambayo inaikubali mashetani. Basi mtu wa kwanza kuwatupia watu mashetani ni Yesu.
Naam.
Yesu ndio mtu wa kwanza anatupia watu mashetani, na Biblia imesema hivyo. Maana yake Biblia inakufundisheni nyinyi mtupie watu mashetani, yani mashetani ndio mnawaingiza watu katika miili yao.
Naam.
Wapi nasema maneno haya? Twende katika Yohana 13:24, yani 13:23 mpaka 28. Hebu twende kwanza hapo tuone.
Yohana 13:23 inasema, na palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake
Palikuwepo mmoja wa wanafunzi wa Nabii Isa au Yesu Kristo. Naam.
ameegamia kifuani pa Yesu,
Huyo mwanafunzi alikuwa ameegamia katika kifua cha Nabii Isa au kifua cha Yesu Kristo. Angalia balaa hilo.
ambaye Yesu alimpenda.
Ambaye huyu mwanafunzi mwenyewe sio mwanafunzi wa maajabu maajabu. Ni mwanafunzi kipenzi cha Nabii Isa au kipenzi cha Yesu alayhi salatu wasalam. Naam.
Basi Simoni Petro akampungia mkono
Basi Simeon Petro akampungia mkono hivi, akaanza
akamwambia, uliza ni nani umtajaye?
akasema, uliza wewe Simeoni, ni nani basi ambaye umtajaye?
Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifuani chake
Hali akimwelekea Yesu kifuani mwake.
akamwambia, Bwana, ni nani?
Akamwambia, Bwana, ni nani basi huyo mpendaye Bwana?
Basi Yesu akajibu, ndiyo mtu yule nitakayemtolea tonge na kumpa.
Yesu akajibu akasema hivi. Akasema Yesu sasa, yule mtu ambaye ni kipenzi chake ni yule mtu ambaye atakayemtoelea tonge na kumpa huyo mtu.
Akatoelea tonge.
Yesu sasa alichokifanya akatoelea tonge.
Akatoelea tonge, akalitwaa akampa Yuda.
Akalitwaa hilo tonge akampa mnyama Yuda, yani mtu ambaye anaitwa Yuda, akapewa huyo Yuda.
Yuda mwana wa Simoni Iskarioti.
Tena Yuda mwenyewe ni mwana wa Simon Iskariote, akampa yule bwana.
Na baada ya hilo tonge,
Baada tu ya Yesu kumpa Yuda lile tonge,
shetani alimuingia.
hapo hapo shetani tayari akamuingia Yuda baada ya kupewa tonge na Bwana Yesu. Maana yake ni nini? Ya kwamba Yesu sasa, kumbe kazi yake ilikuwa ni nini? Kuwapa watu mashetani katika mazingira kama haya.
Na
Anajifanya kuwapa watu tonge, kumbe anawapa watu mashetani.
mashetani.
Haya si tunayajua muda mrefu sana, lakini hatukutaka kuyasema.
Haya ni mambo sahihi kabisa na ya kweli, lakini nyinyi mnabumbabumba na kutengeneza script. Tumeshtukia katika kikao chenu mlichokaa, mnatengeneza tengeneza stori za ajabu ajabu. Naam.
Basi Yesu akamwambia,
Yesu sasa baada ya kumpa mtu shetani, sasa akamwambia nini?
uyatendao yatende upesi.
We shetani, we fanya haraka haraka kutenda hayo ambayo anatakiwa kuyatenda kwa huyu bwana mkubwa Yuda. Fanya haraka yatende hayo majambo. Yaani Yesu anamwagiza shetani afanye kazi haraka katika mazingira kama hii. Si hatari ndugu zangu?
Hatari sana Sheikh, hatari kubwa.
Hatari sana katika mazingira kama haya.
Yesu akaendelea akasema, wala hakuna mtu katika wale, akasema wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyeijua sababu ya kumwambia hivyo.
Naam. Unaona kazi. Na cha ajabu sasa, baada ya kumwambia Yuda, hakuna yoyote aliyojua sababu ya yeye kumwambia katika maneno haya. Naona hali jinsi inavyokuwa. Sasa leo akitokea mtu akasema kwamba mimi nilikuwa Muislamu na nimesoma Uislamu na katika Uislamu tumefundishwa kuwa na majini, na mimi nilikuwa na keti na majini, mimi nilikuwa nakaa nao na nani. Jamani, mnasahau haya maandiko. Alafu sasa tukimuuliza huyu mtu, tupe aya hata moja katika Qur'an inayosema hivyo, haipatikani. Tupe hadithi ya Mtume, haipatikani. Ni maneno maneno ya kutengeneza tengeneza tu. Lakini ni kwa sababu hawa watu wameshaiona jamii ya Wakristo ndio watu wa kudanganywa, na ni wepesi kweli kudanganyika.
Naam.
Mkristo katika kudanganyika kwake ni rahisi zaidi kuliko anaofikiria. Yaani akitokea mtu tu akatengeneza tengeneza vitu vya uongo uongo, akatamka bismillahirrahmanirrahim, eti yeye anaona ndio Muislamu mwenyewe na huyu ndio shekhe mkubwa.
Ovyo ovyo. Ndio sawa sawa.
Amkeni jamani, ndugu zangu wa Kristo, mimi nawapenda sana. Mnachezewa akili mchana kweupe. Amkeni jamani, zindukeni, mnachezewa akili. Tena wanawachezea akili, wanawageuza geuza kama chapati hivi yani. Hii ni hatari. Sasa kwa sababu mmeanza na sisi tunamaliza, na siku zote tuna usemi unaosema msako wa nyani ngedere habaki salama.
Kidere hakuoni.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumefahamika vizuri kabisa biidhnillahi alkarim.
Na mpenzi mtazamaji, kama namna tulivyoanza na hapa limefungwa, lakini mwendelezo uko pale pale. Msako wa nyani basi ngedere ya poni. Tunasema kuwa tunaendelea pia kukumbusha lipo jambo ambalo tarehe 30 ya mwezi huu kutakuwa na bonge la dua kubwa kabisa ambayo itafanywa live kwenye chaneli hii bora kabisa, isipokuwa dua hii ina utaratibu wake na kuweza kufanikiwa, basi piga simu au tuma SMS kwa voice pia, au unaweza kuandika basi kutumia namba zinazopita hapo au unazoziona namba hizo kwa WhatsApp au kupia kwa kawaida, uliopo nje na uliopo ndani ya nchi. Ni fursa ya kipekee, dua kubwa kabisa, dua ambayo bila shaka ukiwa miongoni mwa watu ambao waliojisajili utanufaika, utapata tija. Ni dua ambayo ni ya kibingwa, na wewe kuwa bingwa kama wale ambao tayari wamekwisha ingia katika dua hiyo, biidhnillah kheri zitapatikana. Ni tarehe 30. Tukutane tena kwenye chaneli yetu hii hii bora live kabisa, kwa wale ambao watakaokuwa tayari wamejisajili na kheri zitapatikana. Ndugu zangu, tujisajili, muda ubaki ni mchache mno na orodha karibia ikamilike, hivyo usikubali kupitwa na jambo kubwa na adhimu kama hili. Ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.